Mwezi huu wa pili umeitwa mwezi wa vazi la utukufu. Ninatamani unapoendelea kuja kanisani, unapoendelea kuhudhuria maombi, unapoendelea kusali pamoja na huduma hii, Mungu akayabadilishe maisha yako. Unapofika mwisho wa mwezi, tukauone utukufu wa Mungu katika hatua mpya. Mungu aweza kufanya mambo ambayo hujawahi kuyawaza kwa dakika moja. Mungu aweza kubadilisha historia yako kwa sekunde moja. Yuko Mungu anayeweza mambo makubwa, lakini nahitaji kuvaa vazi. Vazi ni kitu gani? Ukiniangalia hapa nimesimama mbele, nimevaa nguo nyeupe. Hili ndio linaitwa vazi. Yawezekana likawa kama la kanisani kwetu ndio wachungaji wanavaa hivyo, lakini kuna wakati navaa stola, ikimaanisha kwamba ni vazi la kichungaji. Kuna wakati navaa gauni kabisa la kichungaji. Kwa mtu akikuona hata barabarani anajua ni mchungaji. Ukitembea mahali ukikutana na polisi, unajua polisi ni wa usalama barabarani, ni wa kawaida. Lakini kutana na wale wengine wamevaa magwanda kama amebabuka babuka, unajua huyu ni mwanajeshi. Unamuelewa kwa sababu ya mavazi. Lakini kutana na mwanamke ambaye ni kahaba au mwanaume ambaye ni kahaba, naye utamuelewa kwa mavazi, vinguo vimebanabana, sijui anaonyesha kifua chake, sijui namba 6, sijui ngapi, unajua siku hizi. Lakini mwanamke unakuta amevaa vinguo vimembana kwa sababu anataka kuonyesha biashara anayoiuza. Ina maana kwamba ni mavazi. Kwa kuna mavazi ya makahaba ambao unakuta anavaa usiku. Ingawa siku hizi tunasema watu wengine wanakuja nao mpaka makanisani, lakini yote ni mavazi. Unapomwona tunajua huyu, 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 huyu. Huyu ni kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kunakuwa na vazi. Vazi ni kitambulisho cha maisha ya mwanadamu. Sasa nisikize kwa makini. Nilikutana na watu kwenye kanisa moja, wanawake waruhusiwi kuvaa suruali. Okay. Ni jambo sio baya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikabidi nisome suruali watu walianza kuvaa lini? Walianza kuvaa miaka 1300 kabla Yesu hajazaliwa. Yesu alivaa nini? Hakuvaa suruali. Alivaa nini? Alivaa gauni. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anavaa kanzu. Kwa unaposema kwamba huyu sijui kanisani kuna mavazi haya, ni vizuri kuwa na mavazi. Kwa mavazi ni aina ya jamii ambayo unaishi nayo. Kama jamii yako haipendezi wanawake wakavaa suruali, ni jambo jema. Lakini kama jamii yako haina tatizo, mfano ukienda Ulaya, mimi nimesali makanisa ya Ulaya, unakaa na binti amekaa nguo yake amevaa kabukta, hana tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni jamii ambayo inafanya nini? Inamuhusu. Lakini ukiona kama jamii unayokaa nayo hairuhusu kuvaa vitu, usivae. Kwa nini uvae wakwaze watu? Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa ajili ni dhambi. Usichanganye mambo. Ila ni jamii, mfumo wa jamii una mavazi aina fulani. Ndio maana ukivaa nguo ya kijeshi leo, jamaa watakujia kesho yake, kajionyesha kwenye rekodi. Watakuonyesha kwamba jeshi wanafanyaje kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni mavazi yao. Kwa kuna mavazi ambayo yanaleta utambulisho katika maisha ya mwanadamu. Mavazi yako aina nyingi sana. Na kuna nguo za kwenda muziki, kuna nguo za kwenda klabu, kuna nguo za kwenda mahali mahali, kuna nguo huwezi kuvaa mahali fulani, kuna nguo ukienda bungeni ukikuta watu wamevaa unajua huyu ni mbunge, huyu ni mfanyakazi, huyu ni mfanyabiashara, huyu ni mtu aina fulani, kwa sababu ya nini? Mavazi. Kwa naongea kuhusu mavazi. Sasa nisikize kwa makini. Naomba unielewe. Kuna makanisa wamesema watu wakivaa mavazi fulani hawaruhusiwi kuingia kanisani. Sina matatizo nayo. Lakini yule mtu anakuja amevaa kanga au amevaa nguo gani zile wanavaa kina mama? Madera. Akitoka kanisani anachukua dera anavua, anavaa nguo zake za kishenzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anawatii wanadamu. Kwa hiyo usipende kufanya kitu kwa ajili ya mwanadamu. Huo ni ujinga. Lakini natamani mavazi yako yatoke ndani. Sasa sio mavazi ya mimi nawasema. Kuna mavazi ya kiroho. Na leo ninaongea kuhusu siri ya mavazi ya kiroho. Hii ni ya nje, sina tatizo nayo. Mungu atakupa neema, utajua namna ya kuvaa. Lakini naongea ndani. Kuna vazi inaitwa vazi la kiroho. Kuna vazi inaitwa vazi la kiroho. Sasa katika mavazi ya kiroho yako mavazi ya aina mbili. Kuna mavazi ya kimungu, alafu kuna mavazi ya kishetani. Tutaenda kuangalia yote pamoja kupitia maandiko. Kwa hapa tulipokaa hapa, nikimwangalia huyu mtoto najua amevaa vazi gani. Namuona kama nikienda kwenye roho. Nikimwangalia brother pale najua kuna vazi limevaa. Yeye amevaa shati, amevaa suruali, lakini mimi ndani namuona.
Nikimwangalia kila nikihubiri hapa, nikiangalia watu najua kuna vazi limevaliwa. Nitakwambia. Sasa hebu tuongee kidogo swala la mavazi ya kiroho ili unielewe. Na kitabu chetu cha kwanza kuangalia, tuanze na mavazi ya kimungu. Vazi gani Mkristo anatakiwa kuvaa? Nisikilize kwa makini. Vazi gani Mkristo anatakiwa kuvaa? Sasa usihangaike na mavazi ya nje, au ni mambo ya kijinga, hayana maana. Haya mavazi ya nje, sijui amevaa kikahaba, sijui amevaa kinini, wewe achana nayo hiyo. Ila tumuone mtu wa ndani amebadilika. Ndani ya mtu, kitu cha ndani ndio cha msingi. Sasa niangalie mavazi ya ndani yaliyopo. Kwa sababu mtu anaweza kuvaa suti lakini ndani ni mzinzi wa kutupwa. Kwa haina uhusiano na vazi alilovaa nje. Anaweza kuwa anavaa nini inaita? Anavaa hijabu. Lakini akitoka usiku anafanya mambo yake. Kwa hiyo ya nje mimi sina tatizo nao wala hainihusu. Na mwingine anaweza kuvaa nguo za ajabu lakini ni Mkristo mzuri, wala hakuna uhusiano. Sasa nataka tuongelee mambo ya ndani. Haya nje achana nayo. Na Mungu atatupa neema, tutaendelea kuyaweka sawa, lakini sitakaa hapa kanisani na kuhubiri mambo ya nje. Sipotezi muda. Nataka mtu wa ndani abadilike. Akibadilika mtu wa ndani huku, haya nje yanakuja tu yenyewe. Wala sio tatizo. Haleluya. Kwa tuangalie vazi la Kikristo. Kitabu cha Wakolosai sura ya 3 kuanzia mstari wa 12 mpaka mstari wa 15. Nisikilize kwa makini napoenda kusoma. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 15, 12 mpaka 15. Sikiliza kwa makini. Sikiliza kwa makini. Anasema basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu. Sikiliza kwa makini. Watakatifu wapendwao, jivikeni, jivikeni vazi la kuvaa hilo, jivikeni moja, moyo wa rehema, moyo wa rehema, utu wema, utu, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana. Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe nyinyi, vivyo na nyinyi. Zaidi ya hayo, vaeni au jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Na amani ya Kristo iamue moyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, na iweni watu wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Mambo 7. Nikikutana na mtu anaitwa Mkristo, Bwana Yesu asifiwe. Nikutana naye, njoo. Njoo. Simama hapo. Sawa. Nikikutana huyu anaitwa Mkristo, awe mtu mzima awe mtoto mdogo, natakiwa nione mambo 7. Cha kwanza anasema, sikiza kwa makini. Anasema cha kwanza nataka nimuone ni mtu mwenye moyo wa rehema. Rehema maana yake nini? Kumjali mtu mwingine. Nikiona ni mtu ambaye akija mgeni nyumbani anachukua sahani anaficha chini ya meza asile na mtu mwingine, huyo sio Mkristo. Amevaa vazi feki. Anamwona ndugu yake ana shida, yeye anapata raha, huyo sio Mkristo, amevaa vazi feki. Ana uwezo wa kumsaidia ndugu na anashindwa kumsaidia, huyo sio Mkristo, amevaa vazi feki. Anajiita nimeokoka, anaenda kanisani lakini sio Mkristo. Kwa cha kwanza niweze kuona ndani yake rehema. Cha pili anasema utu wema. Nimekutana na kina mama wa Kikristo anamtesa mtoto wa kambo. Unajiuliza, na kanisani anaimba kwaya na anahubiri. Unakutana na baba ambaye anapiga wenzake au anampiga mke wake na kanisani yupo. Huyo sio Mkristo, amevaa nguo nyingine. Ukristo nataka nione utu wema. Lakini la tatu, sikiza kwa makini, anasema unyenyekevu. Ukristo ni unyenyekevu. Mpendwa katika Bwana, mtu ambaye sio mnyenyekevu ni mtu wa hovyo kabisa duniani. Unyenyekevu sio ujinga. Unyenyekevu ni kukubali kujishusha, kukubali mambo yaende. Kama leo nisingeamua kuwa mnyenyekevu, ningetembea hapa na tulikuwa na askari na watu wengine, na kwa sababu ninataka kujionyesha mimi ni mashine nyingine. Unyenyekevu ndio tunda la Roho.
Waweza kuwa na mtu ambaye ni mnyenyekevu, hata akiwa na bilioni 1 ndani ya nyumba huwezi kujua. Akiwa na hela, asipokuwa na hela huwezi kujua. Kwa sababu maisha yake ni unyenyekevu, hana tatizo, sio ujinga. Akigombana na mtu yuko tayari asema anachukua, no problem, no problem, achilia. Mbona Mungu atakupa vingi. Katika Biblia kuna mtu mmoja alikuwa amegombana na mtu, nipe nguo yangu, nipe nguo yangu, nipe hela zangu, nipe hela zangu. Akamwambia achia, mwache aende nazo. Mungu mbona ana utajiri mkubwa kuliko shilingi milioni 1? Mbona Mungu atakupa milioni 10? Kwa nini usiachie? Mwache aende. Yaani kitu gani kinakufanya ushindwe kunyenyekea kusema Mungu atanipa? Anabaki mimi sio mimi mlokole. Usidhani kwamba mlokole ni mjinga. Mtu kama mpendwa katika Bwana, huyo ni tapeli, hajaokoka. Ni mwongo. Nitakuonyesha leo kwamba mimi sio mjinga. Unaonyesha nani? Ili iwe nini? Kubali kunyenyekea. Kubali kuachilia. Mbona Mungu atakupa mengi? Ngoja nikwambie. Watu wamehangaika na vitu vingi sana, hawajavipata, walikufa wakaviacha. Watu wamepambana na mambo mengi wakaviacha hapa duniani. Wengine wakahangaika mpaka na wake zao. Eti mwanamke amekuwa na tabia mbaya, anaamua kumchinja kwa sababu amekosa unyenyekevu. Jana nilikuwa na mzee mmoja naongea naye. Ni mzee wa miaka mingi. Nimekutana naye tunakunywa chai sehemu fulani. Nilikuwa nimetokea Arusha. Nikakaa kiti kimoja na yeye. Nilikuwa nimepaki sehemu na kunywa chai. Akaanza kuniambia, kaka, hapa nilipo na hasira. Na hasira kwa sababu ya mke wangu. Natamani nimuue. Kaa simama hapo bado tuko pamoja bwana. Mbona una haraka? Tulia. Mbona mimi nimesimama hapo, wewe vipi?